Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadida tama wassalatu qaima Muhammad
Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu rabbi la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Awalan usi wa usikum bi nafsi bi taqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi fi ula. Ayyuhal ahbab ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Awali ya kwanza, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma za ziada kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni neema kubwa sana sisi waja wa Allah tabaraka wa taala kuzirejesha shukrani zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kwamba yeye ndiye muweza wa kila kitu na yeye ndiye muweza wa kila jambo. Kwa hiyo sisi kwake yeye ni wadhaifu mno, na akitaka jambo lake liwe kwa upande wake linakuwa vile atakavyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ama tukitizama wewe na mimi kubarikiwa na kupata neema kama hii ya kubaki mpaka hivi sasa bado tukiwa tunapumua na viwiliwili wetu bado vikiwa viko safi kabisa, havijapatwa na maradhi yoyote wala dosari yoyote, ni neema kubwa miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuzipasa shukurani kuzirejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa sababu yeye ndiye ambaye anaturuzuku kwa kila neema ambayo anayetupendelea sisi waja wake kuturuzuku. Wapo wengi walitamani na wao kupata neema kama hii tunayoivuna hivi sasa, wewe na mimi, muda kama huu na saa kama hizi na dakika kama hizi tunapata pumzi na bado tunaendelea kuona mengi ambayo yanaonekana ni kwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo walitamani kuona au kutamani kuendelea uono wa macho yao mpaka hivi leo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewafanya kuwa wao ni vipofu, hawaoni kutokana na maradhi au na mitihani alowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo watu walitamani kuwa wao ni wazungumzaji mpaka siku ya leo, lakini sio kwa ujanja wao na sio kwa matashi yao, Allah subhanahu wa ta'ala amewafanya kuwa wao ni mabubu na hawawezi kusema tena. Wapo watu walitamani kuendelea kusikia maneno, mazungumzo, lakini sio kwa kutaka wao, isipokuwa ni kwa mitihani ambayo amewapa Allahu tabaraka wa taala, na mpaka leo wao kuwa viziwi. Kwa hiyo hizi neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametubariki wewe na mimi ni kiasi cha kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwamba hatuna sisi cha kumlipa Allah tabaraka wa taala isipokuwa ni kumshukuru kwa neema ambazo ameturuzuku Allah tabaraka wa taala. Ama al-unwanu li khutbatuna al-yawma, ama unwani ya hutuba yetu ya leo, sanatahaddathu ala albirri walidain, tutazungumzia wema wa kuwafanyia wazazi wawili. Birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Hawa imefungamanishwa nguzo hii baada ya kumwabudu Allahu tabaraka wa taala au kuto kumshirikisha na chochote isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa taala, ibada ile aitakayo. Kisha baada ya hapo nguzo hii ikafunganishwa ya kwamba baada ya kumwabudu Allah subhanahu wa taala, Ikafunganishwa nguzo hii ya kwamba wabirrul walidaini ihsana, tuwafanyie wema wazazi wawili. Anasema imma ihdahuma au indahuma alkibar fala takul lahuma uffin, ima mmoja wao akifikia kuwa miongoni sasa zimemfikia sababu za uzee, sasa hawezi kufanya matendo yoyote au hawezi kufanya jambo lolote, basi pale ndipo ambapo panatumika sasa ni namna gani mtoto aweze kumfanyia wema mzazi wake. Pale ndipo fursa inakuja sasa, ni namna gani mtoto anaweza kumthamini mzazi wake. Tunaangalia mama ambayo anayapitia, ili tuangalie hivi leo wewe na mimi tunawafanyia nini wazazi wetu? Tunawafanyia wema? Tunachuma mangapi kwa wazazi wetu waliokuwa mazuri, ambayo kesho na kesho kutwa, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo ziko chini ya nyayo, lakini si nyayo kama ilivyokusudiwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bimaana pepo kwetu sisi tukinyenyekea kuzitafuta radhi za wazazi wetu ndipo tunapopata pepo. Bimaana sisi kujishusha hadhi kwa wazazi wetu ndiko kupata daraja ya kupata radhi zao za wazazi wawili. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea habari kama hizi, ni kuonesha hii daraja imewekwa kwa kina baba hawa, kwa sababu wanawake wao wameambiwa kwamba wakiswali swala tano na wakafunga mwezi wao wa Ramadhani, kisha baada ya hapo wakahifadhi tupu zao, lakini kisha baada ya hapo wakawatii waume zao hao wakina mama, basi wanaambiwa dakhalatul janna, ingieni mlango wote mtakao, min ayi abwabi shita, mlango wote miongoni mwa milango ya peponi wa utakao, hawana waingie. Kwa kule kuyafanya haya, basi akina mama wao wameambiwa basi moja kwa moja wachague daraja ya mlango wote wa peponi watakao na waingie na wafurahie neema ambazo watakazokutana nazo ndani ya pepo hiyo. Lakini akina baba hawa wao wamejaliwa kuwa wazitafute radhi za wazazi wao ili waweze kupata sasa daraja ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Lakini si maana ya kwamba basi mwanamama akiolewa, kwa kuwa yeye ameambiwa falsafa zake ni hizo tano, akishazifanya anaingia peponi, akachukua ikawa ni sababu ya kuwadharau wazazi wake. Hapana, heshima ya wazazi itabaki pale pale, heshima ya wazazi itabaki pale pale, na daraja ya mzazi itabaki pale pale. Ya kwamba tunachukua somo ambalo ni somo fupi sana, ambalo ni somo ambalo tunatakiwa tuwekee kwenye fikra zetu na kwenye ufahamu wetu, ili kulifahamu ni namna gani wazazi wetu wanavyopitia namna mbalimbali za kutulea, na sisi hivi leo tumeingia kwenye kuwalea. Vile ndivyo inavyokuwa, kama tudini tudani, vile utakavyowafanyia wazazi wako na wewe ndivyo utakavyokuja kufanyiwa. Leo tunatizama mama anabeba ujauzito ambao unamchukua takriban miezi 9, kisha baada ya hapo anajifungua ima kwa njia yoyote ile, akajifungua kwa njia ya kuto kupitia operation na akajifungua kupitia njia ya operation. Lakini baada ya hapo mama anapitia machungu mno, tabu anazozipitia ndani ya muda ambao amebeba ujauzito wako ni tabu nyingi ambazo mama anazipata. Mara usiku halali, mara usiku mama yuwakesha. Lakini baba anafika pahala sasa, yeye zamu yake sasa, wakati mama ashakuwa ni mjamzito, baba kidogo anakuwa ni mwingi wa kulala na mwingi wa kuvuta usingizi wa juu kabisa. Lakini mama anateseka na ile hali ambayo alokuwa nayo. Yawezekana usiku kabisa asipate usingizi, mchana yeye ndo wa kulala, saa zingine mchana yeye sio wa kulala. Zote hizo ni tabu ambazo anazozipitia mwanamama wakati wa kubeba ujauzito. Lakini anapojifungua sasa, baba naye anaingia kwenye majukumu.
Ya kutafuta vitu ambavyo vitamfanya sasa ni matunzo ya kumtunza mtoto wake, ili mtoto wake alelewe katika matunzo ambayo yaliokuwa mazuri, matunzo ambayo yatamfanya mwanaye awe katika sehemu nzuri. Baba anateseka kutafuta pesa za kununua pembasi huko, za kununua matambara, za kununua sabuni na mambo mengine ambayo ni mafuta na kadhalika. Anapokuja kufikia kijana sasa amefika umri fulani, sasa anatakiwa afanyiwe matumizi, sasa nayo yanaongezeka, ya kwamba kipindi hicho alikuwa yuwanyonya, lakini sasa hivi anatakiwa ale, lakini pia anywe. Baba anahangaika kutafuta riziki ya halali ili familia yake iweze kula riziki ambayo anaitafuta mwana baba huyo. Anafika pahala katika kutafuta riziki zake za halali, saa zingine yuwarudi nyumbani hakubahatisha chochote wala hakupata chochote isipokuwa amebahatisha 200 au amebahatisha shilingi 500. Baba anarudi nyumbani na kukaa vizuri na mkewe na kumwambia, sasa bwana, hatujapata kitu chochote cha kukila. Sasa bwana, kinachowezekana hapa kwa kuwa kuna 500 hapa, huyu mheshimiwa itabidi afanyiwe uji, yeye anywe, sisi tutie nia ya kufunga. Insha Allah, Allah akituruzuku tutakula wakati mwingine. Haya yote wanapitia wazazi wakati wa kumlea kijana wao. Lakini kijana anapokuja kufikia sasa umri wa kujitambua, yuwashusha kabisa heshima ya wazazi wao na kuona wazazi wao hawana lolote wala hawajui lolote. Kama tunavyoona hivi sasa na zama tunazoziona hivi sasa, vijana wetu kuwa wao wamekuwa sasa baada ya kufika rika sasa wanaona wazazi wao wao ni wapumbavu wala hawajui chochote. Kuonesha kwamba wazazi wao hawajui chochote wala hawafahamu chochote isipokuwa yeye ndo yuwafahamu chochote na anajua chochote. Sasa baada ya haya yote, kijana anafika pahala anapotoka na anafika pahala kabisa hata kuagizwa na mzazi wake, aiwamwambia sasa, ikiwezekana bwana, nikikwenda sehemu sasa kwenda kufanya jambo lako itabidi unilipe. Mzazi huyo huyo aloteseka, mama na baba waloteseka katika hali ya kumkuza kijana huyu, ndio kijana huyu huyu ambaye anakuja kutamka sasa, nitakapokwenda kufanya kazi yenu ambayo ina maslahi, basi itabidi munilipe. Kijana ambaye uliteseka ukilala na njaa, hali ya kuwa unamuomba Allahu tabaraka wa taala aweze kukuruzuku riziki ya halali uweze kuitunza familia yako, na familia yako ndo hii leo inakuja kusimama kidete na kusema kazi yoyote siwezi fanya isipokuwa mpaka unilipe. Mangapi amemfanyia kijana wake mzazi huyu au wazazi hawa? Kama kule Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza kabisa hata kule kumwambia tu mzazi wala takullahuma uffin, kule kumfanyia tu mzazi anapoagiza kitu chochote ambacho mwanaye kwake yeye ni wajibu kuitii ile amri, lakini ile amri imebadilika sasa kuwa mtoto yeye ndo mwenye amri kuliko wazazi wake. Mtoto yuwaambiwa sasa fanya kitu fulani, na anaambiwa haiwezekani. Tena mtoto kabisa ni mwenye kurefusha ulimi, tastatwilu lisani. Huyu mtoto ni mwenye kurefusha ulimi kabisa na anasimama kidete kabisa ya kwamba yeye hataki kutumwa. Sasa mtoto kama huyu ni kuonesha namna ya mzazi alivyoanza kumtengeneza wakati anamkuza kwenye makuzi yake. Ipo sehemu ambapo hakumtengeneza kijana huyu ili aweze kuingia sehemu ambayo inamfundisha mzazi ni nani na anatakiwa kufanyiwa nini mzazi. Na sehemu hiyo sio nyingine, ni sehemu ambayo ulitakiwa mzazi wewe ujipendekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba msaada, na hali ya kuwa wewe mwenyewe ukiwa unaonesha juhudi za kumrejesha mtoto wako kumkabidhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata mwongozo wake wa Allah Tabaraka wa Ta'ala kama vile alivyoamuru. Kwa hiyo haya leo tunayokutana kwa vijana wetu mpaka kufika pahala mtoto anasema haiwezekani, mimi hivi sasa nina shughuli zangu, Ni kuonesha ya kwamba watoto hawa hatujawapa misingi ambayo walitakiwa wapewe, ili wajue ni namna gani mzazi anatakiwa kuheshimiwa na mzazi ana daraja gani, na nikimfanyia nini naweza kupata nini. Anasema hakika ya kwamba wazazi wanayo daraja kubwa sana mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana radhi ambazo haziwakosi watu ambao wadharau wazazi wao, radhi zao za wazazi wao ziko karibu mno, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwaziitikia sana. Kwa sababu mama siku ile wakati wajifungua alikuwa yuko karibu sana, huku akicheza na roho yake, ima kurudi duniani au kurejea kwa Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo kuonesha kwa yale machungu aliyoyapata, lau mama anasema kuanzia leo basi mimi namkabidhi Allahu Tabaraka wa Taala, mimi kuanzia leo sio mamawe, basi radhi zile zinakuwa ziko radhi kabisa kukupata, na unaweza ukaharibikiwa na mambo yako yakakwenda kinyume na vile ambavyo hukutarajia, kama unaweza kupitia madhila kama hayo. Lakini pia si hivyo tu, huyu mama yawezekana katika namna fulani, katika makuzi au katika malezi, ipo hoja ambayo aliweza kuchangia yeye kuto kumwombea mwanaye kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kuweza kumsahilishia haya. Leo tunatambua kina baba wamebanwa na mambo mengi sana ya kidunia katika kuzitafuta riziki zao za halali ili waweze kuzikuza familia. Lakini baba yuwa msimamo mzuri, yuwatafuta vijana wake waishi katika maisha ya kumpendezea Allah Tabaraka wa Taala. Lakini mama bado yuwa ajawa radhi watoto waende madrasa, kwa sababu madrasa ndiyo sehemu kubwa kabisa. Madrasa ndiyo sehemu kubwa na ndiyo chimbuko ambapo tutapata vijana watakao tuheshimu. Ndipo sehemu ambapo tutapata sisi wazazi kupata wazazi wetu kuzijua haki zao ni zipi na watoto wakajua haki zao ni zipi za kuwafanyia wazazi wao. Lakini kinyume na hapo, tutakuwa sisi ni wenye kulea watoto, lakini watoto ambao baadaye watakengeuka katika misingi ambayo sisi tulitakiwa kupewa haki zao. Kisa kizuri kabisa ambacho kilimtokea moja katika maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja sahaba alielezwa ya kwamba kisa kilichokuwa mashuhuri, alitumwa na mzazi wake, kisha baada ya hapo kwenda kuchukua maziwa. Kijana yule akaenda kuchukua maziwa, lakini baada ya kuchukua maziwa yale kurudi sasa, imefika ni usiku, na wazazi wake sasa walikuwa ni wazazi ambao wamefikia sasa uzee ambao ikifika jua lishakwisha sasa au jua lishazama, wao ni kurudi ndani na kulala ndani. Kisha baada ya hapo kutoka nje kwao tena, kwa kuwa ni muda wa baridi, hawawezi kutoka. Lakini kijana yule, sahaba yule, yuwarudi anakuta wazazi wake sasa washalala, lakini na mvua ikiwa inanyesha. Kijana yule kwa kujua misingi na taadabu za wazazi hakufika pale baada ya hapo na kuwagongea. Baada ya hapo alifika na kuangalia ya kwamba nikiwagongea yawezekana ndo washalala, na baada ya kuamsha mimi yawezekana ikawa tena ndiyo sababu ya wao kuto kurudia kulala. Kwa hiyo sasa nisubiri mpaka pale ambapo watakapo usingizi wao utakapokata sasa wakatoka na nje, kisha baada ya hapo mimi ndiye nitakabidhi maziwa haya. Kwa hiyo sahaba huyu alisimama kuwamsubiri mzazi wake aweze kuamka, na hakuweza kuamsha kwa sababu amerudi sasa ni usiku, na wale anasema nikiondoka inawezekana wakaamka wanahitajia maziwa. Vipi mimi nitakuwa nimeondoka na maziwa yao? Yawezekana wakawa wameamka na wakahitaji maziwa na mimi simo. Lakini pia kuwagongea haiwezekani, inawezekana nikawakatisha usingizi wao. Hizi ni taadabu ambazo aliwachungia wazazi wake. Na kisha baada ya hapo kufika, alikaa muda ambao takriban masaa yalikwenda, na kisha baadaye kabisa karibu na alfajiri, katika historia inavyotueleza, ndipo wazazi wao sasa wanaamka, na kisha baada ya hapo wanamuuliza umerudi saa ngapi? Anasema nilirudi tu baada ya saa fulani, lakini nikaona kuto kukuamsheni itakuwa tena ni kazi nyingine. Kwa hiyo nikaona ni bora nisimame mpaka mtakapoamka, kisha baada ya hapo niwakabidhi maziwa.
Baada ya kuwakabidhi maziwa, wazazi wakafurahika na kufurahi mno, lakini pia wakiwa wanamridhia kijana wao na kuona kwamba kijana amechunga zile taadabu na amewapa haki zao wazazi ambao walokuwa wakistahiki kupewa. Ama tukiangalia zama tulizokuwa nazo, watoto ambao hawakufunzwa adabu, watoto ambao hawakufunzwa nini wazazi wafanyiwe nini heshima wazazi, lingeliwezekana litoto likarudi na baada ya hapo likakugongea kabisa. Na si hivyo tu, imefika pahala mtoto haogopi hata kuingia chumbani kwa baba yake bila kupisha hodi. Mtoto yuko radhi katoka na huko kaingia ndani bila hodi, na kuja kushtukiza tu mko watatu. Ni kuonesha hawa bado hawajafunzwa nini maana ya wazazi na nini wafanyiwe wazazi. Lakini pia si hivyo tu, hawa ili wafunzwe, tujue kwamba al-ummu madrasatun, mama ndiyo transformer ya kila kitu. Al-ummu madrasatun, mama ni transformer ya kila kitu. Kwenye malezi mama ndio yuwaongoza. Kwa hiyo watoto kama watakwenda ubaya, basi matengenezo haya kayaanza kuyatengeneza mama, kwa sababu al-ummu madrasatun, mama ndiyo masdari. Na ndiyo maana mwanababa alipoambiwa unapotaka kuoa, basi tizama mwanamke ambaye atakayekuja kuifanya familia yako kuwa ni miongoni mwa familia ambazo zitatengenezwa zenye kumcha Allahu tabaraka wa taala. Na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akachangia kubwa sana kwa kusema farfar bidhati dini, mchague mwenye dini, tarbati yadaka, utastarehe wewe, kwa sababu watoto wako watafunzwa ni namna gani wamwabudu Allahu tabaraka wa taala, ni namna gani waweze kufanya ibada, ni namna gani waweze kupata mafunzo yaliyokuwa sahihi. Lakini nje na hapo, mama tukamchagua mama ambaye ni mama wa kutokujua nini faida ya watoto na nini watoto wanatakiwa kupatiwa na nini wanatakiwa kufanya watoto, bado tutakuwa hatujatengeneza. Kila siku tutakuwa tunalaumu ulimwengu umekwenda vibaya na watoto wanaiga vibaya, aliyakuwa mafunzo na darsa ziko nyumbani. Darasa zinaanza nyumbani. Kama ualimu unaanza ubovu nyumbani, basi hata mtaani utakuwa ni hivyo hivyo. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala Allahu ta'ala fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa liwalidayya wa liwalidaykum wa lisa'iril muslimina wal mu'minin wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa tubu ilayhi faya najatat taibin. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, amma ba'd. Awali kwanza, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, usi wa usikum limarra thani taqwallahi wa ta'atihi fi ula, na kuhusieni pamoja na sambamba na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala katika hutuba ya pili. Ama unwani birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili, kuwatendea zile haki zao ambazo wanatakiwa. Mtoto anayo haki ya kutumwa na mzazi wake pasi na kuleta kinyongo chochote, pasi na kuleta kigezo chochote, muda wowote, wakati wowote, ukiwa mkubwa, ukiwa mdogo, ukiwa umeoa, ukiwa umeolewa, ipo haja ya kutumwa. Na kama ni umeolewa, upo haja ya kuomba ruhusa kwa mume wako.
Na kisha baada ya hapo ukafanya amri ulioagizwa na mama yako au baba yako. Lakini ima ni baba, muda wote upo radhi kutumwa wewe kuagizwa chochote bila kipingamizi wala kuleta a. Na ukileta a umefanya kosa kubwa sana, kama tulivyoona kwenye kisa kile ambacho ni mashuhuri sana. Watoto hawa namna wanavyokuwa na vile unavyowafanyia wewe wazazi wako, nao ndivyo watakavyokuja kukufanyia. Mtoto siku moja alikuwa akiangalia sisi tuliojenga majumba mazuri mazuri, tunamiliki bimana na vyombo ambavyo vinaendana na hadhi za nyumba zetu. Siku moja bwana huyu aliwahi kutembelewa na wazazi wake. Kama tunavyojua sisi wenye hadhi zetu na vitu vyetu ambavyo vinaendana na hadhi zetu, basi hata kwenye sofa baba alishindwa kukaa kwenye sofa, na yeye akatengenezewa kiti chake cha plastiki. Basi bwana, utakuwa unakaa kiti chako ni hiki hapa. Akawa anakaa kwenye kiti hicho, sio kwenye masofa, kwa sababu utaharibu bwana, umetoka kijijini, sisi huku ni mjini. Kwa hiyo itabidi ukalie kiti ambacho ni cha plastiki, ndicho kinachoendana na hadhi yako. Lakini si hivyo tu, kwenye upande wa kufika sasa namna ya kula, na watoto wanaona babu anapekuliwa chakula cha kipekee yake, chakula ambacho kinapakuliwa katika sahani ya plastiki, yani sahani ile ambayo inaweka ima vitunguu kusogezea jikoni au kuwekea nyanya nyanya ambazo zitakuwa sasa zimeharibika zinaenda kutupia kwenye dustbin. Hiyo ndo sahani yake, anapakuliwa babu chakula na kisha baada hapo anasogezewa na kula. Lakini watoto wanapewa katika vyombo ambavyo vinavyoendana na hadhi ya nyumba yao, vyombo ambavyo tunasema ni vyombo vya udongo, sahani za udongo, vikombe vya udongo ambavyo ni vya kunywa chai na sahani za kupakulia chakula, lakini wakisambamba na kwenda na vijiko pia, ambayo sio katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kukaa, watu kukaa chini, na kisha baada ya hapo mkeka kwa tandiko watu wakakaa na sinia likasogezwa pale, kisha baada ya hapo watu wakafinya kwa pamoja, na hiyo ndio ilikuwa sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tumeacha utaratibu huu, na hii ilikuwa na maana ya kuwafundisha watoto namna ya kula vizuri. Bimaana tunaposogea kwa pamoja utajua nani anakula vibaya ili uweze kumrekebisha katika watoto wako. Nani anakula vibaya ili uweze kumrekebisha. Namna unavyokula, huu sio ulaji mzuri. Geuza kula hivi ndivyo inavyotakiwa. Na kula sehemu yako ambayo inakuelekea, sio anatoka kule anaenda kufinya mwisho kwa mwenzio kule. Hiyo sio. Ilikuwa ni namna ya kuwasomesha watoto darasa, namna ya kula chakula. Na kuna mazingatio makubwa sana katika ulaji wa chakula cha pamoja. Lakini hivi sasa imekuja utandawazi kwamba kila mmoja ale sahani yake, ajipakulie vile anavyoweza, ajipakulie na ale. Kwa hiyo sasa kwenye historia yetu inatuonyesha babu anapakulia kwenye chakula cha sahani ambayo inapelekea vitu mbalimbali, ima kwenye dustbin au kupakulia nyanya kwenda jikoni. Mtoto anaangalia babu anapakulia chakula kwenye sahani ile na anapelekea na anakula. Lakini zama mzunguko ulivyozunguka, watoto nao walifika pahala sasa kuwa kumbe ilikuwa ni desturi. Wazee wakifika rika fulani hao wanatakiwa wapakuliwe chakula kwenye sahani kama hizi. Kwa hiyo ilivyofika mzunguko sasa, na watoto nao wakaja kumfanyia baba yao vile vile. Sasa baada ya muda sasa baba anakuja kustuka kuwa haya ni makosa niliyokuwa nikifanya na mimi leo yamenirejelea kuyafanya. Kwa hiyo kama sikuwakataza, hii itaendelea na itaendelea na itaendelea. Sasa niwakataze watoto wangu kwa kuambia kwamba mimi nilikuwa nikifanya makosa. Nilikuwa nikifanya makosa sana kumfanyia babu yenu. Kwa hiyo hii itakuwa ni sehemu ya kurejelea, kwa sababu nyinyi leo mimi nilimfanyia babu yenu hivi mkiwa mnaona. Lakini pia na nyinyi leo mmekuja kunifanyia mimi hivi, na nyinyi ipo siku mtafanyiwa na watoto wenu hivyo hivyo. Kwa hiyo hii itakuwa ni endelevu. Sasa naomba kwa haya niliyoyafanya, niliyafanya mimi ni makosa, si sahihi kufanya hivi, na haya ni makosa makubwa. Kwa hiyo sasa tunaangalia kwenye kisa hiki, kumbe tunajifunza watoto wana namna ya kuiga. Kwa hiyo hata baba kama ukiwa hauswali, wewe ukirudi nyumbani au mwezi wa Ramadhani unapoingia, mama ndo unakwenda kuswali, baba ndo unaenda kuswali. Kwa hiyo hata watoto nao wataiga vile vile. Ikifika mwezi wa Ramadhani, Baba alikuwa akiacha kila kitu anaenda msikitini kuswali, na sisi ikifika mwezi wa Ramadhani tunaacha kila kitu tunaenda kuswali. Kama ilifika pahala, ikifika wewe swala sasa unaenda kuswali swala labda ya dhuhuri na alasiri tu, na watoto nao watakuwa na swali hivyo hivyo. Baba alikuwa akiswali swala za mchana tu, za usiku anasema hamna. Au baba alikuwa akiswali swala za mchana kwa sababu ni muda ambao unaonekana unakwenda msikitini na unarudi. Lakini swala ya magharibi ya Isha, baba alikuwa yuko ndani tu na TV au anafanya mambo yake basi. Kwa hiyo vile tunavyofanya na watoto ndivyo wanavyoiga. Kwa hiyo ikiwa sisi tunakwenda kuswali msikitini, muda unapofika azana inaadhiniwa na sisi tukasogea msikitini, tunawapa haki yao hawa watoto, ili kesho na kesho kutwa watoto wasije wakatuambia rabbana udhulana akana min hadha rajul. Sisi tumeacha utaratibu kwa sababu hatukuwapa haki zao. Kwa hiyo tukiwapa haki zao hawa watoto, na sisi tutapata haki zetu. Kama hatukuwapa hawa watoto haki zao, tusitarajie sisi kupata haki zetu, kwa sababu tumeziacha haki zao za msingi na tukawafanyia yale ambayo hayatakiwi wao kupewa. Kwa hiyo tujitahidi sisi kuwatengeneza watoto wetu sisi wazazi, ili tuweze kupata zile faida zetu au haki zetu zile ambazo zinazotakiwa kutoka kwa watoto wetu. Tukiwapeleka hawa watoto madrasa wakajifunza, wakafunzwa ni namna gani ya kuheshimu wazazi, sisi tutapata kuheshimika majumbani. Sisi tutapata kupewa hadhi yetu na heshima yetu. Mama atapewa heshima yake na baba atapewa heshima yake. Lakini kama hatukuwapeleka hawa watoto, tusitarajie kupata malezi ambayo tutakayoletea au tutakayopokea mtaani. Malezi ya mtaani tunayajua ni changamoto. Kwa hiyo tujitahidi sisi wazazi kuwalea watoto katika sehemu ambazo zinatakiwa kisheria watoto wetu walelewe kwa kuwapewa haki zao za msingi, ili sisi tuweze kunufaika na wao wanufaike. Baada ya hapo wapate sehemu nzuri ya mwongozo ambao utaongoza kwenye maisha yao na kwenye safari yao ya maisha pia, na ili waje wao wazuri, kwa sababu tutakapowatengeneza ndio ile sasa itakapokuja mtoto huyu, hata kama akiwa ameghafilika sasa baada ya kuharibikiwa sehemu, atakumbuka kuna kitu nimekifanya au kuna kitu ambacho natakiwa nikifanyie kuwafanyia wazazi wangu ili mimi mambo yangu yatengamane. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno ambayo ni mashuhuri anasema, idha taraka al-abdu du'a lilwalidaini inqata'a rizqahu, anapoacha mja kuwaombea wazazi wake, kuwapa zile dua. Ima tunajua mzazi anaweza akafa, lakini pia sisi bado tuko hai. Vipi tuweze kuendana na kupata radhi zao za wazazi wetu? Idha taraka al-abdu du'a lilwalidain, mtu ambaye atakayeacha kuwaombea dua wazazi wake, inqata rizqahu, riziki yake huwa inakuwa kupatikana kwake ni kwa shida, inakuwa kupatikana kwake si kwa urahisi urahisi, kwa sababu tunajua hizi radhi za wazazi, hata kama mama akakupa laana ni haraka sana, hata baba akakupa laana ni haraka sana. Kwa hiyo vile sisi ambavyo tunavyowafanyia wazazi wetu, tusitarajie sisi riziki tutazipata kwa wepesi tu kwa namna hiyo hiyo, basi na kuanza misingi ambayo ilitakiwa tuanze kwanza, wazazi wetu waanze kutuombea, ili na milango ya riziki Allahu tabaraka wa taala aweze kuifungua. Kwa hiyo sisi kama tutaacha kuwaombea wazazi wetu na tukakosa radhi zao, tusitarajie kupata riziki kwa wepesi, itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo sisi kwanza turejeshe amana yao ya kuwatakia maghfira na kuwaombea dua wazazi wetu, lakini pia na kuwasikiliza na kuheshimu maneno yao pia ambayo ni mazuri, yanatutaka sisi tuishi katika mwongozo mzuri, kwa sababu hakuna mama ambaye anapenda mwanaye aharibikiwe na hakuna mama anayependa kuona mwanaye anaharibikiwa. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tutengeneze mandhari yetu mazuri ya kuwalea vijana wetu ili tupate haki zetu na wao waweze kupata haki zao. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siku ya leo, na namuomba kwa siku ya leo na utukufu wa siku ya leo, turudi nyumbani tukatengeneze familia yetu ili tupate jamii ambayo itakuwa nzuri na taifa lililokuwa zuri, kwa sababu watoto wetu ndio taifa la kesho. Watoto wetu hao ndio watakuja kuwa wenyekiti wa kesho, ndio watakaokuja kuwa marais wa kesho. Kwa hiyo tutakapowaka haki zao, kuwapa ukweli wa kuwapa haki zao, kesho nao watatambua ni nini wawafanyie watu wengine kuwapa haki zao na nini wafanyie wazazi endapo wataona kwenye jamii yao inakwenda kuharibika.
Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل
Allahumma arda خليفة نبيك على تحقيق سيدنا أبي بكر الصديق، وارض اللهم عن الإمام الأواب سيدنا عمر بن الخطاب، وارض اللهم عن ذي نورين والبرهان سيدنا عثمان بن عفان، وارض اللهم عن ليث بني غالب سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن الصحابة كلهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والمسلمين والمسلمات. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الحق الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا عزيز يا غفار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أفضل وأعز وأجل. وأقم الصلاة.